Miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu kitabu na sunna na manhaj as-salaf, fawaidu ar-radd ala al-mukhalif kathira jiddan, fawaidu ar-radd ala al-mukhalif kathiratun jiddan, faida za kumradi mtu ambaye ni mukhalif ni nyingi mno. Minha al-ula ma'rifatu al-haqq min al-batil, kumradi mtu ambaye ni mukhalif kuna kuifahamu haki katika batil, kuifahamu haki katika batil, watafriq bainaha, na kuitofautisha kati yake. Utaweza kujua kwamba hii ni haki na hii ni batil. Ni kama hiki kitabu chetu Ar-Radd ala Ar-Rafidha, Ar-Radd ala Ar-Rafidha au Risalatu Ar-Radd ala Ar-Rafidha. Kitabu hiki kitatubainishia kwamba hii ni haki na hii hapa ni batil. Qala Ash-Shawkani rahimahullah, anasema Al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi kitabihi Raf'u ar-Rayba amma yajuzu wa ma la yajuzu fi al-ghiba, kuondoa shaka kwa yale ambayo yanafaa na yale yasiyofaa katika usengenyaji. Anasema walaula hadha Ash-Shawkani, lau kama sio hile, yani laula al-jarh wa at-ta'dil, kwa sababu maneno yanarudi nyuma huko kwa yale aliyotaja. Lau kama sio jarh na ta'dili, latalaaba au latalaaba bisunna alkadhibun, waongo wangezitetea sunna. Lau kama isingekuwa jarh na ta'dil, kumjeruhi mtu ukataja mambo ambayo haifai kukubali kwake mambo, na kumtaja mtu kwamba mtu huyu inafaa kuchukua kwake au huyu haifai kuchukua kwake, leo kama sio hivyo, basi watu wengi wangechezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wangechezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhtalata al-ma'ruf bil munkar, ma'ruf ingechanganyikana na munkar, walam yatabayyan ma huwa sahih min ma huwa batil, jambo ambalo ni sahihi lisingebainika katika mambo ambayo ni batil. Watu wangejua kwamba basi hii ambayo ni ovu ni sahihi kwa sababu alifanya mtu ambaye ni shekhe au ni imamu au ni ustadhi, lakini akapatikana mtu ambaye ni khabirun bisunna au khabirun bilkitabi was sunna, akaja pale akatubainishia akasema kwamba jambo alilofanya huyu fulani ibn fulani halifai, ni jambo la bid'a, ni jambo ambalo linaenda kinyume na sunna, halifai. Au akamtaja mtu wa bid'a kwa jina kwamba fulani ni mtu wa bid'a, haifai kuchukua kwake ilmu. Hilo jambo itakuwa ni jaiz. Na maelezo kama haya pia ameyataja Imamu Nawawi, Al-Hafidh An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, akayataja maelezo haya wakati anaelezea yale maeneo sita, akaelezea kama law tara ahadan yataraddad, kama law tara mutafaqihan yataraddad, kama kumuona mtu ambaye anatafuta fiqhi akawa anataraddad baina mubtadi'in, anataraddad kwa mtu wa bid'a, anataka achukue kwake fiqhi. Sasa ukambainishia kwa lengo la nasaha kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu haifai kutoa kwake fiqhi. Jambo hili linakuwa ni jambo ambalo ni nini? Ni jambo ambalo ni jaiz. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa qala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, wamesema baadhi yao kumwambia Ahmad ibn Hanbal, na hii riwaya tulikuwa tumeshaisoma, annahu yathqulu alayya an aqula fulan kadha wa kadha, kwamba mimi napata uzito kusema kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko vile, fulani yuko kadha. Imam Ahmad akasema kwamba idha sakattu ana, idha sakatta anta wa sakattu ana, famata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqimi. Wewe ukinyamaza na mimi nikinyamaza, ni wakati gani sasa mtu ambaye ni mjinga atajua jambo hili ambalo ni sahihi na jambo ambalo sio sahihi? Atajua sangapi? Raidha kaif, atajua sangapi kwamba hili jambo halifai? Kwa hiyo ili aweze kufahamu mtu ambaye ni wa kawaida au talibu ilmi saghir au kadha, mtu aweze kujua ambalo halifai, ni lazima maulama wa haki wasimame, waipandishe haki, waitamke haki, waseme kwamba hili linafaa na hili alifai. Athania, miongoni mwa faida za ar-raddu ala al-mukhalif, miongoni mwa faida zake ma'rifatu salafiyin li ahli ma'rifatu salafiyin li ajli al-akhdhi anhum au li ajli al-akhdhi minhum, kuwafahamu wale masalafi maulama wa ahli sunna ili upate kuchukua kwao, wajue kwamba hawa ni maulama wa salafiyin, uweze kujua, ujue hata markazi zao.
Kwamba hii hapa ni markazi ya salafi na hii ni markazi ya watu wa bid'a. Usijue kwamba hizi ni markazi za salafi, uwajue kwamba hawa ni mashekhe wa salafi ili uweze kuchukua kwao. Lakini kama utakuwa hujajua, utajikuta sasa umeshaingia kwenye marakiz ambazo sio za salafi, utajikuta ushaenda kwenye markazi za Shia, na wewe unaenda sasa kusoma ushia, unashtukia mara wanakuletea kitabu kinasema Abu Bakar la'natullah. Lakini akija mtu akabainisha akasema kwamba shekhe fulani ni ahlu sunna wal jamaa na anazungumza haki na anatetea haki, khalas, hakuna jambo jingine, utaelekea hapo hapo, utaelekea hapo hapo, na utajua kwamba hapa ndipo pahala au ndio sehemu muhimu ya kuweza kuchukua ilmu, na sehemu fulani ni sehemu ambayo haifai kuchukua ilmu. Kwa hiyo utawafahamu masalafi ili uchukue kwao, wa ahli albid'ati au wa ahli albid'ati liajli alibtiadi anhum, na utawajua watu wa bid'a ili ujitenge nao na ujiweke nao mbali. Hiyo ni faida. Qala Muhammad bin Sirin rahimahullah, amesema al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Lazima mtu uangalie ni sehemu gani ya kuichukua dini yako, sio kila pahali unaenda unahudhuria tu. Lazima uangalie mashekhe wa kuchukua kwao, lazima ujue ni msikiti gani ambayo ni ahlu sunna, kwamba kuna watu ambao wanasomesha haki ukachukue kwao. Ikiwa ni watu wa bid'a usichukue kwao. Na hii riwaya ya Muhammad bin Sirin ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah katika mukaddima sahihi Muslim, na pia Imam Muslim amepokea katika mukaddima wake, yani mukaddima wa sahihi yake, kauli nyingine ya al-Imam Muhammad ibn Sirin anasema lam yakunu yasaluna anil isnadi, kwamba zamani walipokuwa wakichukua dini walikuwa hawaulizi kuhusiana na isnad. Kanu la yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, ile cheni ya wale wapokezi wa hadithi walikuwa hawaulizi. Mtu akija anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanachukua hadithi yake. Qala sahaba, qala sallallahu alaihi wasallam, wanachukua hadithi yake. Falamma waqa'at alfitna, ilipokuwa imetokea fitna, hapo kuanzia hapo, qalu samu lana rijalakum, wakasema kuanzia sasa tutajieni wapokezi wenu. Mtu akija kitaja hadithi anakuambia sasa umepokea kwa nani? Lazima utaje hapa watu ambao wamekutajia hii hadithi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uelezee ile isnadi yake lazima. Sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum, inatazama kwa watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Ukiwataja watu ukasema hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, wakikuta ni watu wa sunna hadithi zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'i, wanatazama wakikuta watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao hazichukuliwi. Hadithi za watu wa bid'a zinakataliwa. Kwa hiyo hii ndiyo iliyokuwa kawaida ya watu. Kwa hiyo na hii ni faida miongoni mwa faida za nini ya ikhwata, miongoni mwa faida za الرد على ماذا؟ الرد على المخالف. Athalitha, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye ni mukhalif, an-nasihatu lil-umma. An-nasihatu lil-umma ni kunasi umma, kwamba umma upewe nasaha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarithu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi elimu hii katika kila zama waadilifu wake. Katika kila zama wanaorithi hii elimu ni wale waadilifu, na wao wanawarithisha waadilifu wenzao. Yamfuna anhu ta'wil aljahilin, wanawaondoshia umma, naam, ile tafsiri mbaya ya watu wajinga. Mtu ameleta tafsiri mbaya katika kitabu au katika sunna au vyote, basi wanakuja wale ahlul ilmi wanaiondoa hiyo tahrif. Wantihal almubtilin, na pia wanaondoa ile intihali ya watu wenye kubadilisha ile batil ya wale wenye kubatilisha. Watu wa batil wanapokuwa wameingiza jambo, basi Wakajinasibisha nalo hilo jambo, wale wanakuja wanaliondoa. Wataharif alghalin, na kupindisha kwa watu ambao wanafanya ghuluu na watu wa batil, wale wanakuja wanaweka mambo yanakuwa sawa. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra. Qala al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala katika kitabu chake cha al-Ajwibatu al-Mufida an as'ilati al-manahij al-jadida, anasema Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahullah, yajibu an nuhadhdha min al-manahij al-mukhalifa, ni lazima tutahadharishe zile manhaj na taratibu ambazo zinaenda kinyume limanhaji salafi, zinaenda kinyume na manhaji salafi, lazima tuwatahadharishe. Hadha minan nasiha, hadha minan nasihati lillah, hii ni katika nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna si kwa ajili ya Allah. Ni lazima tuwatahadharishe watu na manahiji ambazo zinaenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, walikitabihi wa lirasuli, na ni nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmati almuslimina wa ammatihim, na maimamu wa Kiislamu na watu wote. Nuhadhiru min ahli shurur, anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan kwamba tutawatahadharisha watu wa shari, lazima tuwatahadharishe. Nuhadhiru min almanahij almukhalifati limanhaj alislam, tutahadharishe na zile taratibu na manhaji ambazo zinaenda kinyume na manhaji ya Uislamu. Wanubayinu madhara hadhihi alumuri linnas, na tuwabainishie watu madhara ya mambo haya ambayo watu wameenda kinyume na manhaji ya salafi. Wanahuthuhum, na ni lazima tuwahimize watu naam, ala tamassuk bilkitabi wa sunna, juu ya kushikamana na kitabu na sunna. Hadha wajibun, kuwabainisha hilo ni jambo ambalo ni wajibu kwamba watu washikamane na manhaji salafi, manhaji ahli sunna wal jamaa, alkitabu wa sunna. Walakin hadha min shuuni ahli alilmi, haya ni katika mambo ya watu wa elimu. Ahli alilmi ndio ambao wanabainisha hilo, alladhina yajibu ay yatadakhalu fi hadha al-amr, ambao ni wajibu wao kuliingilia au kuyaingilia mambo haya, kuyatatua mambo haya, wa ayuwadhihuhu linnas, na ili waweze kuwabainishia watu bitariqati laiqati almashru'ati najiha, kwa njia ambayo imewekwa ambayo ni ya sheria, njia ambayo itakuwa ni najiha, ambayo italeta matunda, ambayo itaweza kuliwezesha jambo hilo biidhnillahi azza wa jalla. Haya maneno ameyasema Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala kwenye risala yake Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida, ukurasa wa 137. Kwa hiyo swala la ar-raddu ala al-mukhalif ni swala ambalo lipo katika Uislamu, na kwa hilo akawa ameandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ar-raddu ala madha, ar-raddu ala ar-rafidha au risalatu ar-raddi ala ar-rafidha, akawa ameandika hii risala.